Mheshimiwa Waziri Ummy yuko hapa. Sisi pendekezo letu, hebu tuweke synchronization ya uwajibikaji kati ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ili kama halmashauri sijui mbili tatu hazitekelezi vizuri, yani wawajibike wote. Akiwa anawajibika tu mkurugenzi peke yake, hawa wengine wanakuwa lax, wanaona kama haliwahusu. Haiwezekani sheria itungwe kwamba 10% ya fedha iende kwa wanawake, vijana na watoto, halafu zinakuja halmashauri kadhaa ndani ya mkoa ule ule hazijatenga, alafu mkifika pale labda mkuu wa mkoa anasema sijui mkurugenzi. Haiwezekani, lazima mwajibike wote. Haiwezekani Mheshimiwa Rais ameweka maelekezo kwamba 40% ya bajeti za halmashauri iende katika maendeleo, zinakuja halmashauri bungeni hata 10% au 20 hazijafika katika ile 40 au ile 60 ya majiji, alafu mkuu wa mkoa naye anashangaa pale bungeni kwamba hizo fedha hazijatengwa. Mimi ushauri wangu ni kwamba uwajibikaji uwe ikiwa ni wa yule tu unafanya, upande mwingine unakuwa lax. Kwa hiyo katika majukumu ya wakuu wa mikoa mojawapo liwe ni hilo la kwamba likiharibika kule na mimi nimeharibikiwa. Tukifanya hivyo, mimi naamini tutakwenda kwa pamoja, lakini likiharibika anawajibika yule kule, italeta hali hii ambayo tumekuwa nayo kidogo huko nyuma. La mwisho, hili sijui niliwekeje, lakini mimi natoka kwenye kundi la wachaguliwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukasema kidogo, kwa sababu baada ya hapa hatukutani tena. Baada ya hapa mnakuwa na waziri mkuu na makamu wa rais na rais mwenyewe. Wapo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa huko nyuma, sio nyinyi. Wanaamini kabisa kwamba wao kule waliko ni rais. Utasikia mimi rais wa mkoa huu, mimi rais wa wilaya hii. Nani amesema? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ni Samia Suluhu Hassan. Basi huo ndio ukweli. Usije ukajidanganya kwamba wewe ni rais. Na ndio maana tunapotunga sheria sisi, iwe ni katiba, tunaandika pale the president may, the president shall, Mheshimiwa rais, rais ata. Hatuandiki rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sheria. Tunaandika neno moja tu, rais. Kwa sababu rais wa Jamhuri ya Muungano ni mmoja na ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ukijivisha huko uliko mimi rais, unajipa kitu kinaitwa wrong empowerment. Unajivisha koti ambalo si lako, matokeo yake unaweza ukafanya mambo ambayo ukidhania wewe ni rais. Na washukuruni kwa kunisikiliza. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Job Yustino.